Ally Kamwe, hongera kwa ushindi ambao mmeupata katika mchezo wa siku ya leo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mazingira ambayo pressure ilikuwa kubwa sana, Coastal wamecheza vizuri sana na mashabiki walikuwa wamejaa wengi sana hapa. Tumeweza kupambana, tumepata pointi tatu. Pata goli moja muhimu, tumepata pointi tatu muhimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini tunakwenda kwenye mapumziko. Viongozi wanayo muda wa kutosha sasa wakiwa wamerelax, kufanya tathmini ya kutosha ya timu, kama kuna haja ya nyongeza kwa dirisha dogo wafanye maboresho, turudi kuwa imara Januari inshallah.
Coastal waliamini watapata alama moja, lakini sivyo bahati, wameondoka kichwa chini miguu juu hapa.
Coast ni wanaume, wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira mzuri sana. Na ambacho Coast nawapongeza leo, hawakujiangusha hapo kwa kucheza mpira. Sio timu ambayo ilikuja hapa kwa kutafuta sare, ilikuja kutafuta ushindi. Ndio maana walipambana, hawakuwa na muda wa kupoteza, wakawa wanainuka wanapambana kutafuta ushindi. Bahati mbaya tu technical bench yetu ilisoma vizuri mchezo, tufanye ile sababu ya kucheza double striker ikaweza kutusaidia, Prince Dube akawa huru na akaweza kuwadhuru Coast hapo.
Kuzungumzia ubora wa Prince Dube, kuna watu walikuwa wanambeza.
Sisi tunafahamu quality ya Dube, na sio sisi tu, kila Mtanzania anafahamu Dube. Sio kwamba katoka mahala ambako hakujulikani, ametoka timu inaitwa Azam, kila mmoja anajua quality yake, na alivyokuja Yanga msimu wa kwanza, msimu wa pili, tunajua Dube anafanya nini na anaweza kufanya nini anapokuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la muda kumvumilia, na tumetoa fundisho kama Yanga Afrika, mashabiki wetu katika nyakati ngumu Dube tumevuka naye, na leo anatupa furaha sasa, sababu sisi tulimvumilia yeye katika nyakati ngumu, na leo katika nyakati ngumu kwenye pitch ametugia furaha sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, nafasi ya pili hivi sasa kwenye msimamo.
Nafasi ya pili bado sio ya kwetu hiyo, kuna mama tunakwenda inshallah.
Kuna mara
Tunakwenda nafasi ya pili, sio nafasi ya Yanga. Yanga haiwezi kukaa hapa ikasema kwamba nafasi ya pili ndiyo mahala pake. Kuna mahala tunakwenda inshallah. Mungu atujalie kheri, tuendelee kupambana, tutafika mahala ambako Yanga inatakiwa ikae.
Na unahisi washindani wenu wanavyozidi kuteleza kwa namna moja au nyingine, ninyi inawapa nguvu ya kusonga mbele?
Nani ni mshindani wetu? Nani anaongoza ligi sasa?
Anaongoza ligi JKT.
JKT. Sawa. Ameteleza.
Lakini washindani wanaofahamika siku zote ni Simba.
Sasa wewe unasema historia kaka.
Wanalia na jasusi eh?
Achana zilipendwa eh?
Wasema bana jasusi vipi?
Umesikia matokeo yao?
Matokeo nimeyasikia, wala sio mnafiki. Nimeangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nikaja hapa, nilikuwa na uhakika na hii mechi. Mimi simeongea na nyie juzi. Si ndio?
Ndio.
Nilikuwa hii mechi nilikuwa na uhakika nao kwamba watakufa tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilikuwa na uhakika nayo. Wewe jua tu nilikuwa na uhakika nao watakufa tu.
Jasusi limekupenyezea. Jasusi limekupenyezea.
Hajajuza alishaongea muda mrefu. Yaani sasa hivi waliokuwa wanahisi ni utani.
Ulikuwa unahisi?
Mambo ndio yanazidi kunoga sasa. Mambo ndio yanazidi kunoga. Na jasusi, niwaambie mashabiki wa Yanga, jasusi yupo imara. Tuendelee kumuombea dua. Anafanya kazi yetu vizuri, anafanya kazi iliyotukuka, kazi ambayo tuna kila sababu sio na Yanga kumpongeza. Kwa hiyo jasusi yuko salama kabisa, hakuna hata mtu mmoja aliyemshitukia, yuko salama kabisa jasusi wetu.
Jasusi ana kipara hana?
Sasa nataka nikupe kofi.
Ali.
Diego!
Ally Kamwe.
Diego njoo bwana.
Nilikuwa kuuliza sana Diego, alikutumia salamu.
Huyo hapa Diego mtu bingwa kabisa.
Majini yamefanya kazi leo.
Njoo Diego eh?
Majini yamefanya kazi au?
Hapana bwana.
Majini hayajafanya kazi.
Si waliweka nazi. Zile nazi mnaenda kufanyia nini sasa? Mnaenda kukuna au mnaenda kuzifanya?
Tunaongea tu
Mnaenda kuongea tu, ya kuweka wapi?
anakula wali.
Mimi niwapongeza kitu kimoja. Mmecheza mpira wa kiume, hamjalala hapa.
Shusha mic.
Yaani kiingilio mlivyoa kikubwa, mmeonyesha kwa nini kiingilio mmeoa kikubwa. Watu wameenjoy. Kwa hiyo sio mbaya, football mmepiga mpira leo Coast. Piga mpira ambao sisi wenyewe pale roho ilikuwa sema. Nimekaa pale na mzee wangu Mgunda, kaniambia ulitoweka kama upepo, yaani hajui umepotea vipi.
Alikuwepo.
Au ulikuwepo ndio, lakini baada ya chumba mazoezi ya ni ulienda wapi? Usijisikie vibaya, usijisikie vibaya.
Hongereni.
Usijisikie vibaya, mmepambana.
Hongereni,
Unawapongeza lakini.
Pambana Coast, pambana.
Kuna mtu anaweza akajichanganya kwao.
Sasa shida yao ni hiyo. Shida yao hawa. Mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo.
Usimalize maneno shehe.
Ndio shida yao. Unaweza kumwekea zamana hapa.
Alafu
Kumbe mtoto wa anti na mtoto wa shangazi.
Shehe, usimalize maneno. Jini katoka lakini mganga hoi.
Ni kweli tuko hoi, lakini tumeondoka na point tatu.
Jini katoka lakini mganga hoi.
Tumeondoka na point tatu. Kuna watu wako hoi na point hawana.
Kweli.
Bwana ngoja Diego bwana.
Diego, mambo vipi?
Shwari.
Tuna kwanza mwisho. Tunaondoka kama nani? Maana ulisema Yanga wana majina matatu. Wana Yanga, wana wananchi na wana Young Africans Sports Club. Tunaondoka kama nani hapa?
Mmeshinda.
Kama nani tunaondoka?
Hongereni. Hilo hilo mloshinda nalo. Naam.
Diego.
Bana vipi lakini ndugu zangu?
Diego, uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kabla ya mchezo ulitamba sana kuhusiana na huu mchezo, lakini leo umepeleka alama nyingine tatu hapa.
Of course tumeangusha, nikusaidie ndugu yangu. Of course tumeangusha mchezo.
Kama hongera kwa ushindi ambao mmeupata katika mchezo wa siku ya leo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mazingira ambayo pressure ilikuwa kubwa sana, Coastal wamecheza vizuri sana na mashabiki walikuwa wamejaa wengi sana hapa. Tumeweza kupambana, tumepata pointi tatu. Pata goli moja muhimu, tumepata pointi tatu muhimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini tunakwenda kwenye mapumziko. Viongozi wanayo muda wa kutosha sasa wakiwa wamerelax, kufanya tathmini ya kutosha ya timu, kama kuna haja ya nyongeza kwa dirisha dogo wafanye maboresho, turudi kuwa imara Januari inshallah.
Coastal waliamini watapata alama moja, lakini sivyo bahati, wameondoka kichwa chini miguu juu hapa.
Coast ni wanaume, wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira mzuri sana. Na ambacho Coast nawapongeza leo, hawakujiangusha hapo kwa kucheza mpira. Sio timu ambayo ilikuja hapa kwa kutafuta sare, ilikuja kutafuta ushindi.
Ndio.
Ndio maana walipambana, hawakuwa na muda wa kupoteza, wakawa wanainuka wanapambana kutafuta ushindi. Bahati mbaya tu technical bench yetu ilisoma vizuri mchezo, tufanye ile sababu ya kucheza double striker ikaweza kutusaidia, Prince Dube akawa huru na akaweza kuwadhuru Coast hapa.
Kuzungumzia ubora wa Prince Dube, kuna watu walikuwa wanambeza.
Sisi tunafahamu quality ya Dube, na sio sisi tu, kila Mtanzania anafahamu. Dube sio kwamba katoka mahala ambako hakujulikani. Ametoka timu inaitwa Azam, kila mmoja anajua quality yake, na alivyokuja Yanga msimu wa kwanza, msimu wa pili, tunajua Dube anafanya nini na anaweza kufanya nini anapokuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la muda kumvumilia, na tumetoa fundisho kama Yanga Afrika, mashabiki wetu katika nyakati ngumu Dube tumevuka naye, na leo anatupa furaha sasa, sababu sisi tulimvumilia yeye katika nyakati ngumu, na leo katika nyakati ngumu kwenye pitch ametugea furaha sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, nafasi ya pili hivi sasa kwenye msimamo.
Nafasi ya pili bado sio ya kwetu hiyo, kuna mara tunakwenda inshallah.
Na mara
Tunakwenda nafasi ya pili, sio nafasi ya Yanga. Yanga haiwezi kukaa hapa ikasema kwamba nafasi ya pili ndiyo mahala pake. Kuna mahala tunakwenda inshallah. Mungu atujalie kheri, tuendelee kupambana, tutafika mahala ambako Yanga inatakiwa ikae.
Na unahisi washindani wenu wanavyozidi kuteleza kwa namna moja au nyingine, ninyi inawapa nguvu ya kusonga mbele?
Nani ni mshindani wetu? Nani anaongoza ligi sasa hivi?
Anayeongoza ligi JKT.
JKT. Sawa. Ameteleza.
Lakini washindani wanaofahamika siku zote ni Simba.
Sasa wewe unasema historia kaka.
Wanalia na jasusi.
Achana zilipendwa eh?
Wasema bana jasusi vipi?
Umesikia matokeo yao?
Matokeo nimeyasikia, wala sio mnafiki. Nimeangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nikaja hapa, nilikuwa na uhakika na hii mechi. Mimi simeongea na nyie juzi. Si ndio?
Ndio.
Nilikuwa hii mechi nilikuwa na uhakika nao kwamba watakufa tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilikuwa na uhakika nayo. Wewe jua tu nilikuwa na uhakika nao watakufa tu.
Jasusi limekupenyezea. Jasusi limekupenyezea.
Hajaluza alishaongea muda mrefu. Yaani sasa hivi waliokuwa wanahisi ni utani.
Ulikuwa unahisi?
Mambo ndio yanazidi kunoga sasa. Mambo ndio yanazidi kunoga. Na jasusi, niwaambie mashabiki wa Yanga, jasusi yupo imara. Tuendelee kumuombea dua. Anafanya kazi yetu vizuri, anafanya kazi iliyotukuka, kazi ambayo tuna kila sababu sio na Yanga kumpongeza. Kwa hiyo jasusi yuko salama kabisa, hakuna hata mtu mmoja aliyemshitukia, yuko salama kabisa jasusi wetu.
Jasusi ana kipara hana?
Sasa nataka nikupe kofi.
Ali.
Diego!
Alikamwe.
Diego njoo bwana.
Nilikuwa kuulizia sana Diego, alikutumia salamu.
Huyu hapa eh. Diego mtu bingwa kabisa.
Majini amefanya kazi leo.
Njoo Diego eh.
Majini amefanya kazi au?
Hapana bwana.
Majini hajafanya kazi.
Si waliweka nazi. Zile nazi mnaenda kufanyia nini sasa? Mnaenda kukuna au mnaenda kuzifanya?
Tunaongea tu
Mnaenda kuongea tu ya kuweka wapi?
anakula wali.
Mimi niwapongeza kitu kimoja. Mmecheza mpira wa kiume, hamjalala hapa.
Shusha mic.
Yaani kiingilio mlivyoa kikubwa, mmeonyesha kwa nini kiingilio mmeoa kikubwa. Watu wameenjoy. Kwa hiyo sio mbaya, football mmepiga mpira leo Coast. Piga mpira ambao sisi wenyewe pale roho ilikuwa sema, nimekaa pale na mzee wangu Mgunda kaniambia ulitoweka kama upepo, yaani hajui umepotea vipi.
Alikuwepo.
Au ulikuwepo ndio, lakini baada ya chumba magharibi hapo ni ulienda wapi? Au usisikie vibaya, usisikie vibaya.
Hongereni.
Usisikie vibaya, mmepambana.
Hongereni, hongereni,
Unawapongeza lakini.
Pambana Coast, pambana.
Kuna mtu anaweza akajichanganya kwao.
Sasa shida yao ni hiyo. Shida yao hawa. Mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo.
Usimalize maneno shehe.
Ndio shida yao. Unaweza kumwekea zamana hapa. Kumbe mtoto wa anti na mtoto wa shangazi.
Shehe usimalize maneno. Jini katoka lakini mganga hoi.
Ni kweli tuko hoi, lakini tumeondoka na point tatu.
Jini katoka lakini mganga hoi.
Tumeondoka na point tatu. Kuna watu wako hoi na point hawana. Bwana ngoja Diego bwana.
Diego, mambo vipi?
Shwari.
Kwanza mwisho. Tunaondoka kama nani? Maana ulisema Yanga wana majina matatu. Wana Yanga, Wana wananchi na wana Young Africans Sports Club. Tunaondoka kama nani hapa?
Ah, mmeshinda.
Kama nani tunaondoka?
Ah, hilo hilo mloshinda nalo. Naam.
Diego
Bana, vipi lakini ndugu zangu?
Diego, kwa vizuri.
Alhamdulillah, nashukuru.
Kabla ya mchezo ulitamba sana kuhusiana na huu mchezo, lakini leo umekuwa alama nyingine tatu hapa.
Of course tumeangusha. Tusaidie ndugu yangu. Of course tumeangusha.